Kuna interview ambayo ipo online kwa sasa hivi ambayo Echiba anasema kwamba wewe ulisemaga ya kwamba wewe ndo umemfanya yeye akatoka, labda wewe ndo mwalimu wake tuseme hivyo, lakini yeye tukaenda kumuuliza akasema kwamba wewe huwezi kuwa mwalimu wake, bali mnataka kujiproud kwa nyinyi ni walimu wake. Ili swala linakaaje?
Mimi sijawahi kusema mimi ni mwalimu wa mtu hapa. Hao wote watoto wote unaowaona hakuna aliyopita kwenye mkono wangu, ila wanapita kwenye nyaya zangu.
Okay.
Kwa hiyo wao wanapita kwenye staili zangu. Sasa wewe ndo ujipe majibu, nani mwalimu? Kama yeye sio mwalimu afanye staili yake tuone.
Au sio?
Sasa hapo ndo utajua kuwa mwalimu ni nani.
Wali gani hapo ulipo? Hapa ni Mamba TV Online na mimi wananiita Beranet. Ukiona quality nzuri kali ujue nyuma ya kamera iko na mwanangu Big Toes Bob Johnson. Na kama ni mara yako kwanza kutembelea channel yetu bana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu kila kunapokucha. Na leo tuko na Jackson wa kizazi kipya, tunalonga naye mastori ila mastori mapya. Ili uweze kuwa Mnyamwezi nishakwambia kipi cha kufanya. E bana, mimi nisiwe mwenye maneno mengi bali tu nianze kama hivi. Na kwaje bro?
Swali.
Kama kawa.
Karibuni.
Okay, naona umepoa sana, shida nini?
Kwa zangu usingizini.
Au sio? Na ulipokuwa usingizini kitu gani ambacho ulikiota labda?
Amna, unaota ndoto gani sasa? Mtaa mzima kelele.
Au sio?
Shida
Kelele zinakusumbua sana.
sana.
Labda uame zako tu bro, kwa hiyo au wewe unasemaje?
Nasema labda hii ingekuwa ni zoezi ya kila siku tungekwisha toka.
Au sio? Na hivi mpaka muda huu umeshakula nini labda bro, mashabiki wanataka kujua.
Sasa hiyo kula si kawaida hiyo. Kula kawaida, ugali nini kawaida sana.
Chakula ta. Na chakula kipi ambacho labda unaweza ukawa unakipendelea sana kwenye maisha yako? Lazima kutakuwa kuna chakula chochote ambacho waga unakipendelea.
Mimi napenda sana ndizi.
Ndizi ndio chakula chako kabisa.
Sana. Ndizi za kupikwa hizo, vile viazi Ulaya nini, tambi tambi hizo, tambi kama tambi. Yani mimi napenda vitu vya aina hiyo sana.
Na nikija kuona vitu vyako vyote unavyovipenda ni vitu ambavyo amazing sana yani.
Wapi, vitu vya kawaida sana.
Au sio? Na labda kuna swala la Saka Me movie yako ambayo ipo on trend na inaendelea kufanya vizuri. Vipi kuhusiana na movie hiyo, unasemaje? Labda mashabiki wanataka kuelewa kama wewe mapokezi yao umeyapokeaje, yapo vizuri au vipi?
Na movie ya Saka Me kwangu mimi naweza kusema ipo kawaida sana, maana mapokezi yake kweli yalikuwa vizuri, lakini sema tu ni hivyo, haiwezi ikazidi zilizopita. Sema bado unajua movie bwana ni kubahatisha. Kuna movie, kuna mziki, watu wanabahatisha. Kwa hiyo kuna kipindi mtu ukibahatisha movie yako nzuri na ikaenda kitaa, basi na kuna kipindi unaweza ukafanya movie na isiende popote. Kwa hiyo movie ni bahati tu, yani inakuwepo ni vitu vya kubahatisha, si movie, si mziki, vyote ni vitu vya kubahatisha.
Okay. Na kwenye movie yako ya Saka Me kuna action labda ambayo ulifanya ambayo labda inaweza ikawa imekufurahisha wewe kama wewe, ni action gani labda?
Ni nyingi, ni nyingi sana ambazo zinafurahisha.
Ni nyingi. Labda sehemu ipi, tupo tu sehemu fulani ambayo labda ilikufurahisha wewe kama wewe?
Kati ya sehemu kubwa ni ile ya chooni ambayo unaenda kumtoa, hebu imagine mtu unaenda kumtoa mtu mzima afu unamwambia ni mtoto, akanye nyuma ya nyumba huko, wakati umri wake kabisa sio wa kufanya vitu kama hivyo.
Inakuwa hai make sense yani.
Yeah, sasa wewe unamchukulia kwa udogo fulani hivi kwamba ni mtoto. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni baba, huyu anaweza kufanya lolote, wakati ukiangalia umri haiwezekani.
Okay. Na ulisema movie yako ipo kawaida sana, na kipi ambacho kilikusababisha wewe kusema movie yako ni ya kawaida?
Nimesema kawaida kwa sababu haiwezi kapita zilizopita, maana mimi naendelea kufanya vitu vizuri vizuri kwa kila mara. Sasa mimi kwenye vizuri naangaliaga mwenyewe kwamba hiki bwana ni kikali zaidi ya hiki, hiki ni kikali zaidi ya hiki. Sema yenyewe pia ni kali zaidi ya hizi zingine ambazo sisi tumetoa, ikiwemo ilikuwa sijui ingine movie inaitwaje sijui. Yaani zipo kama mbili hivi ambazo zipo tatu ambazo zote tulizitoa kwa mkupuo hivi. Sasa hiyo Saka Me naona kama ilizidi zile mbili ambazo tulitoa zote kwa awamu moja. Hivyo naweza kusema yenyewe ndio imechukua nafasi kuliko zile zingine.
Kuna kitu chingine ambacho unakiandaa mashabiki wakae attention kwa kitu chenyewe labda cha kuambia?
Ni kweli story ishakuwa tayari. Niwaombe tu tuendelee kwenda kwenye channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya.
Okay.
Usisahau kusabu pale, like, pia comment. Hivi karibuni tuna story yetu mpya ambayo inakuja na ni episode ambayo kubwa kuliko. Najua wengi wanasema usimaliziagi movie. Ni kweli. Kumalizia movie sio jambo rahisi, ni kipengele. Usione mwenzio ameanza namba 1 namba 2. Kuna vipengele vingi sana hapo kavipitia. Movie sio kama muziki, hapana. Muziki uko tofauti kidogo na movie. Kwa hiyo movie ina kazi kubwa. Hivyo niwaombe tu wavumilivu, lakini usichoke kwenye channel yetu na usitoke kabisa. Mwite na mwingine ili muweze kusabu muwe wa kwanza kuweza kupata hizo video zetu. Sitotaja kuwa inaitwaje, lakini tu niwape attention kwa soon bomu litalipuka kwenye channel yetu.
Okay. Okay. Na labda tusiwe wanyonge wanyonge kwenye kitu fulani. Kuna kitu ambacho nilikisikia, labda nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kitu ambacho ulisema ya kwamba kwenye kutokumalizia episode kunakuwa kuna changamoto nyingi, labda tunaweza tukataka kujua hizo changamoto zinatokana na nini?
Changamoto ni nyingi, haswa zaidi sana kwa upande wa wasanii. Wasanii wanazingua sana. Unaweza ukishapanga story yako, unajua bwana hapa na uhitaji wa watu kadhaa, ukawapanga vizuri, ukawajulisha bwana siku ya location siku fulani, lakini wasifike kwa wakati.
Okay.
Ukuta msanii anakuambia bado mimi naenda store. Hii ina maana wewe jana umejibu upo tayari. Kwa nini sasa hujatuambia kwa hapana nitaenda store? Sasa lakini tushakuwa location tunaanza kumsubiri, ndio unasikia simu kwamba nimeenda store. Sasa hiyo ni changamoto. Na sio store tu, wengine unakuta hatokuja kabisa. Yani hiyo kidogo inatupa changamoto kubwa.
Okay.
Na ndio maana tunashindwa. Sasa unaanza kupangua tena, unaanza kupa kazi, unaanza kupangua tena ile story yako, wakati story ulikuwa ushaikamilisha vizuri, umeipanga vizuri, kila mmoja na casting zake, lakini baadaye unakuja kuona ukosefu wa wale wasanii, unaanza kuipangua story yako, mwisho wa siku unacheza tofauti na vile ulivyokuwa unatarajia.
Okay.
Hiyo ipo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini pia changamoto nyingine ni kwa ajili ya utengenezaji wa movie. Madirekta wetu wanapitia wakati mgumu sana kuweza kutengeneza movie. Kama unavyojua hapa umeme hamna, inakuwa ni shida sana kidogo. Kwa hiyo nayo pia inakuwa ni changamoto. Watu tunatumia mabetri, na ukizingatia hapa tunaingia katika mfumo wa mvua huu, inakuwa ni ngumu, afu mna epi takriban 10. Sio jambo rahisi kuzimaliza kwa wakati.
Okay. Kabisa.
Hivyo watu tu wavumilivu tafadhali sana, lakini tusichoke. Hiyo ndo kazi. Kazi ina changamoto. Wewe kazi kucheka, kufurahi sawa, lakini sisi tunayoyapitia ni mengi mengi mno.
Kuna kitu chingine ambacho unakiandaa mashabiki wakae attention kwa kitu chenyewe labda cha kuambia?
Ni kweli story ishakuwa tayari. Niwaombe tu tuendelee kwenda kwenye channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya.
Okay.
Usisahau kusabu pale, like, pia comment. Hivi karibuni tuna story yetu mpya ambayo inakuja na ni episode ambayo kubwa kuliko. Najua wengi wanasema usimaliziagi movie. Ni kweli. Kumalizia movie sio jambo rahisi, ni kipengele. Usione mwenzio ameanza namba 1 namba 2. Kuna vipengele vingi sana hapo kavipitia. Movie sio kama muziki, hapana. Muziki uko tofauti kidogo na movie. Kwa hiyo movie ina kazi kubwa. Hivyo niwaombe tu wavumilivu, lakini usichoke kwenye channel yetu na usitoke kabisa. Mwite na mwingine ili muweze kusabu muwe wa kwanza kuweza kupata hizo video zetu. Lakini pia niombe nitangaze jambo moja kwa tunalo banda letu la Njoo Tucheke. Suni tu tulitaka tulifungue, lakini misiba ilituandama sana.
Okay.
Hivyo pale palipo banda jirani yetu alifiwa na mtoto, ikatubidi tukashindwa kuweza kufanya uzinduzi wa banda letu. Niwaombe tu ndugu zangu tuka attention mwezi huu wa 10, naamini tariki 7 tunafanya uzinduzi wa Njoo Tucheke Comedy.
Okay. Afu pia nimekumbuka kuhusiana na hilo swala, niliona mtandaoni, sema sikuwekea maanani sana, lakini nataka niliulize kwa sasa hivi. Labda nimweke kwanza mtazamaji kwenye attention. Njoo Tucheke ni kama vile ilivyo Cheka Plus kwenye mtandao wa Azam, na yeye Jackson wa Kizazi Kipya aliona sio mbaya akija kuweka ndo Njoo Tucheke kwenye kempo yetu hii ya Nyarugusu. Labda idea hii ulipateje, nilikuwaje labda?
Hii idea bwana mimi nilikuwa nayo ni muda kidogo. Takriban miaka miwili sasa na idea hiyo nafikiria hivi watu wakifanya kitu kama hichi nakwaje? Alafu ukiangalia vipaji ni vingi sana hapa. Watu wanarandaranda tu kwa mtaani, mtu ana kipaji chake lakini anashindwa kujisogeza.
Okay.
Hana wa kumshika mkono maskini. Lakini sasa sisi tumeona tuje na hicho. Kwa hiyo nimekuja na kitu kipya hicho cha Njoo Tucheke. Una kipaji chako chochote na unajua unajiamini kuwa unaweza kuchekesha, usisite, njoo jiandikishe kwenye Njoo Tucheke upate chance ya kuweza kuwachekesha mashabiki.
Okay, ni watu gani maarufu ambao ni wana comedy hapa kwetu kempo ambao watakuwepo au ambao watakuwepo hiyo siku ya tukio?
Sio siku moja tu. Hao hapo kwa kila Jumamosi, Jumapili kwa kuweza kuchekesha. Ni makomedian wote wanaowafahamu.
Okay.
Yaani shabiki comedian yoyote ule unayemfahamu wa hapa Kempo atakuwepo. Sitapenda kuwataja majina. Lakini tuacha nikwambie yoyote ule unayemfahamu kwamba mimi sasa hivi nampenda msanii fulani wa comedian, atakuwepo kwenye hilo tukio, na sio tukio tu, atakuwepo kwa kila Jumamosi na kila Jumapili kwa ajili ya kuja kuwachekesha. Lakini pia tunao wasanii ambao tumewaalika kutoka sehemu tofauti tofauti, ambao ni wachekeshaji pia. Kigoma kutatoka mmoja, Mwanza kutatoka mmoja. Kwa hiyo hao watakuja ni siku ya uzinduzi haswa zaidi, na vijiji jirani ikiwemo Nyamidao, Mvugwe, Kasulu, Makere. Kwa hiyo wapo wengine makomedian ambao watakuja kushiriki pamoja nasi. Hivyo ni waombe tu ndugu zangu, mwezi wa 10 tariki 7 tupo hewani. Karibu usikose.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kwenye makomedi wote kuna swala ambalo nimelikumbuka kwa sasa ile ambalo linanibuguza akili kidogo. Kuna interview ambayo ipo online kwa sasa hivi ambayo Echiba anasema kwamba wewe ulisemaga ya kwamba wewe ndo umemfanya yeye akatoka, labda wewe ndo mwalimu wake tuseme hivyo. Lakini yeye tukaenda kumuuliza akasema kwamba wewe huwezi kuwa mwalimu wake, bali mnataka kujiproud kwa nyinyi ni walimu wake. Ili swala linakaaje?
Mimi sijawahi kusema mimi ni mwalimu wa mtu hapa. Hao wote watoto wote unaowaona hakuna aliyopita kwenye mkono wangu, ila wanapita kwenye nyaya zangu.
Okay.
Kwa hiyo wao wanapita kwenye staili zangu. Sasa wewe ndo ujipe majibu, nani mwalimu? Kama yeye sio mwalimu afanye staili yake tuone.
Au sio?
Sasa hapo ndo utajua kuwa mwalimu ni nani. Sasa yeye ukiona mtu anasema hivyo wakati bado anafanya kitu anachofanya mtu ambaye shakifanya, huyo ni cha mtoto tu. Kwa hiyo ni anazungumza tu vile kuona aishaona kamera interview basi.
No.
Unajua kila mtu anazungumza kila anachojua yeye.
Okay.
Mtu ambaye anaweza akasema tofauti, ni muone mtu atakuja na staili tofauti kwa hao wote watoto wanaoniiga, na sio wao. Mi hawa wanitetemeshagi kwa sababu sio wao. Kongo wapo wengi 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 mno, wengi, na si Kongo tu. Sasa hivi Kenya kuna mwingine pia. Na viklipu hapa video wa Kenya nami nitumia, ananiambia brother, na mimi nimeanza bwana. Mwambia endelea. Kwa hiyo Kongo wapo wengi, Kenya wengine wapo. Siku zote mtu ukifanya vizuri lazima upate wa kukufuatia. Lakini kama hujafanya vizuri kwenye maisha na ukiona watu hawajaanza kufuatilia kile ulichokifanya, na maana bado hujafanya vizuri. Lakini ukiona watu wanaanza kufuata zile nyayo zako, ujue uliwahi kufanya vizuri au unafanyaga vizuri. Kwa hiyo hao wote ni mashabiki zangu kwanza. Sasa mashabiki nao wakaona waliendeleze game. Kwa hiyo wanakula ugali kupitia hiyo. Sasa ataongea nini wakati na yeye anafuata nyayo zile zile za babu yao. Kwa hiyo ni wajukuu zangu, sio mbaya.
Kwa hiyo mashabiki nao wakaona sio mbaya kujiletea riski kwenye jina lako.
Kawaida mashabiki, ukifanya jambo zuri lazima. Sasa hivi wengi wanavaa kama Diamond. Diamond amenunua hichi na yeye anataka akivaa hicho hicho. Umeona? Na sio kuvaa tu, hadi kuimba. Yaani hadi ile kukaa stage nini, anataka kae kama unaona hii clip alivyokaa Diamond stage. Na mimi nataka nikaingia hivyo hivyo. Kwa na wao wanafuata mle mle. Gisi jamaa alifanyaga hivi, basi ngoja na mimi nikafanye hivi hivi.
Kabisa. Kweli.
Misuti ile ile, makeup zile zile, usemaji ule ule.
Zile zile.
Sasa Utasema nini?
Hamna la kusema.
Na ndio maana nakongua wote waje huku tuchekeshe performance live, sio tena mambo ya kunani na sio kujipamba.
Au sio? Mm.
Kila mmoja unakaa unachekesha ukiwa performance live, yani unakaa wewe kama wewe.
Mm.
Hiyo itawakuza. Sasa hichi ndo itakuwa kama mwanzo wa kuanza kuwafundisha ili waweze kukaza.
Kukaa. Mm. Na kuna swala ambalo ulilishia njiani, sema ukulimalizia, la ulisema kwamba kuna mtu ambaye labda anaweza akawa, yani maana kwamba ulitaka kumaanisha kuna mtu ambaye yupo tofauti na wewe kidogo ambaye hajafuata nyayo zako, labda tuliweza tukataka kumjua.
Ambaye hajafuata nyayo zangu.
Mm.
Wapo wengi.
Mhm.
Mimi yule huyu Mama Zuu hajafuata nyayo zangu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo yule ni style yake kwa special ile mimi siwezi ile.
Mm.
Hata mimi mwenyewe siwezi tu kupodoa vile anavyofanyaga, siwezi. Kwa hiyo ile yule kidogo namuona yuko kwenye engo yake, anasimama yeye kama yeye.
Mm. Okay. Mm.
Lakini hao wengine cha mtoto tu bado
Mm. Ongera, labda unaweza ukatoa neno kama ongera kwa Mama Zuu.
ana ongera zake.
Eh.
Lakini sio kwamba yeye ndo alianzisha hiyo style.
Mhm.
Hiyo style ilikuja ni muda sana.
Mm.
Alianza hiyo style alikuwa Mama Nyasa.
Okay.
Kwa style nyingi zinatoka Kongo huko.
Ah.
Alikuwa Mama Nyasa, kwa Tanzania alikuwa Joti.
Mm.
Joti ndo anapiga hizo style, na sio Joti tu peke yake, kuna mwingine hivi, kuna jamaa mwingine hivi, Joti Kimwanya.
Mm. Mm.
Yule ndo anapiga hizo style. Kwa hiyo sio za kwake yeye kama yeye, zilitoka muda sana.
Mhm. Okay.
Muda kabisa.
Kabisa.
Lakini yangu ilikuwa afro special ya kwangu mimi kama mimi, nikaanza bembe langu, nikaanza na mavibembe vyangu nini nini nini.
Mm. Mm.
Na wao wakadaka wakaona hii ngoma hii.
Wakadaka umo hii ngoma hiyo. Au sio mwanangu?
Mbona sasa hivi Bembe to the world, kwa tumeanza sisi ni walimu, sisi ni mababu, ma legend.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto akiongea wao unamsikia tu, kama umsikii unaona hajui anachofanya.
Mm. Okay. Na labda mashabiki wanaweza wakataka kujua cheka cheka nini tena nimesahau Njoo Tucheke itafanyika maeneo gani na ipo sehemu gani?
Njoo tucheke. Kuhusu swala la sehemu ambapo ilipo siwezi kutaja.
Mm.
Ila utaangalia kwenye kadi ndio utajua iko sehemu gani.
Ah, okay.
Lakini tu niwaombe iko zone ya kwanza, Njoo Tucheke iko zone ya kwanza hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kadi ndio utajua anwani kamili ya sehemu Njoo Tucheke inapopatikana.
Labda nimalizie na challenge ya mwisho hivi, kati ya mke wako na mtoto wako yupi ambao unampenda sana kuliko?
Kwanza nampenda mke wangu.
Mhm.
Maana bila yeye wale watoto wasingeonekana.
Okay.
Kwa hiyo mke wangu ni muhimu sana bwana. Yeye ndo anafanya niweze kupata wale watoto.
Okay. Kwa nini wasiwe watoto wako? Na maana ile watoto wako ndo damu yako ujue. Sasa mke wako mlipendana tu kwa ili mradi mje kupata hiyo damu. Labda unaweza ukatufafanulia kidogo hapo.
Na unajua sawa tulipendana tukapata damu. Je, asingenipenda hiyo damu ningeipata wapi?
Ah, da. Hapo inakuwa changamoto.
Kwa umuhimu mwanamke bwana.
Bana, uliyasikia ndo hayo alijifungukia kwetu kabisa inavyotakiwa. Bana, ulikuwa nami kipindi chote, mimi ni Nitro Bera on B Mambo TV na Bienze camera ni Big Toes Bob Johnson, na mi ngoja tu nikuambie bye.